Ni mara kadhaa Zari the Boss Lady amekuwa akisifiwa sana kwenye malezi ya watoto wake, lakini sio kwenye hili. Sasa hivi wabongo ni kama limewafika shingoni, cause wamekuwa kama wanamshauri hivi, lakini haelewi. Utaniuliza eti kwa nini Watanzania wengi ama watu wengi kutokea hapa Afrika wanaingilia sana maisha ya Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake. Kwenye hili mimi siwalaumu kabisa, cause Zari watoto wake amewaweka ni public sana. Yaani maisha ya Zari the Boss Lady yanafahamika na watu ile sana tu, cause amekuwa akiposti vitu vingi ambavyo vinamhusu yeye pamoja na familia yake. Sasa kwa nini wasije na mawazo yao? Nilikusogezea story pia ambayo iko na sifa nyingi tu ambazo watu walikuwa wanasifia namna ambavyo Zari the Boss Lady kama single mama anawalea watoto wake, yuko na furaha, lakini amekuwa pia mfano wa kuigwa. Sasa wabongo kama unavyowafahamu bwana, watakusifia sana, lakini ukiwakoroga wanarudi na jibu lako. And nimefahamu pia kwamba hapa watoto wa Zari the Boss Lady hawa, yani watoto wa Chibu Diamond Platnumz, hata kama leo wazazi wao hawatakuwepo duniani, though pia hatuombeani hayo, lakini sidhani kama watapata shida kiasi hicho, kwa sababu ni watoto ambao wanapendwa na watu wengi sana. That's why pia umekuwa ukinisikiliza mara nyingi nazungumza kwamba Tiffah ni mtoto ambaye sasa hivi pia hata kwenye mitandao yake ya kijamii ana namba kubwa za watu ambao wanamfuatilia. Just imagine kuwa na followers wasiopungua milioni 3 ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya sasa hivi. Cause wako hata wasanii tu wenye majina yao makubwa hapa Tanzania mpaka sasa hivi hawajafikisha hata hao followers milioni 3. Nafikiri utakuwa unaelewa kwamba ni kwa namna gani Tiffah yuko na ukubwa. Kwa hiyo kwenye hili Watanzania wengi tu wamemjia juu Zari the Boss Lady. Hapa hadi Diamond Platnumz mwenyewe anahusishwa kwamba tunafahamu mnawalea watoto wenu vizuri kimayai na nini, lakini kuna swala ambalo tumekuwa tukiliona kila siku Watanzania wanazungumza kuhusiana basi na haya meno ya watoto wao. Yaani ukitizama meno ya Tiffah na Nillan sasa hivi hapo mbele ni vituko. Yaani achana na yale meno ambayo yanakuwa yameng'olewa yale, unajua kuna jino ambalo unakuta mtoto kang'olewa, kwa hiyo amebaki na mapengo. Sasa hawa watoto wana mapengo ambayo yamesababishwa na urambaji mkubwa wa sukari ama kutumia vitu vyenye sukari nyingi. Nafikiri hii ni hatari sana kwa hawa watoto cause wanazidi kukua, huku mbele wanakwenda wanakuwa na maisha yao. Kama watakuwa wamejiharibia hizi mambo wakiwa wadogo, baadaye watakuja kuwalaumu wazazi kwamba huu muonekano wangu bwana sijaupenda kwa sababu ya 1 2 3. Lakini pia kitu kingine ni kwamba inaonekana kama wana matumizi makubwa sana ya vitu vyenye sukari. Haya ni maoni ya Watanzania. Sasa mimi nimepita nayo hapa baadhi na kusanya zeni, inabidi nije na jibu moja. Kwa mtizamo wa Wakurungwa, inaonekana kama hawa watoto bwana wana urambaji mkubwa sana wa sukari, kitu ambacho kimeonekana kama kwa Zari anafeli, cause mtoto sio kila kitu anachokihitaji unatakiwa umpe. Ukiachana na uharibifu huu wa meno ambayo yanaonekana mbele, lakini kuna kitu kingine ambacho kinaweza kusababishwa ndani ya mwili sisi tusikifahamu, na yeye Zari akanaona anachokifanya anakifanya poa tu. Ushauri ambao unatolewa hapa na maoni ya watu wengi ni kufahamisha tu pia mtazamaji kwamba si kwamba ni labda ni vijana ambao wanazungumza tu hivi, hata watu wazima hapa wako ambao wanatoa mifano yao kwamba kiukweli Zari tunakupenda sana, lakini please and please punguza kuwapa hawa watoto vitu vyenye sukari mingi. Ndio maana unaona hayo matatizo ya meno hapo mbele. Sasa watoto washazoea kulambalamba vitu vyao, ndugu yangu, kuwakataza tena inakuwaga ni ngumu. Na hili sasa ni tatizo ambalo mama kama mama mwenyewe alikuwa ameliacha kidogo, akajua akitaka kwanza waenjoy watoto, unajua tusukari tena ni vitu vitamu hivi. Kwa hiyo sometimes unaweza ukawanyima watoto haki yao, au ukawanyima tu tusukari hutu wasilambelambe, wakakuona kama da maza ni kama unafeli hivi, unatunyima. Wataalamu wa mambo wanasema ni kama mama umeshindwa kuupiga mwingi hapa. Kwa hiyo kwenye hili nafikiri Zari the Boss Lady anastahili pia kulaumiwa, cause ni makosa yake kuwazoesha watoto vitu kama hivi, lakini and I think atarekebisha hizi mambo before hawajakuwa watu wazima huko mbele ikaanza kuwaletea haya majanga ambayo watu wanalaumu na kumshauri pia Zari the Boss Lady kwamba mama, hebu tuwe makini na hili jambo kwa sababu hawa watoto bana wanategemewa na taifa sana. Unaona hivyo, nimekufahamisha pia kwamba Tiffah anamiliki namba kubwa tu ya followers kwenye mtandao wake wa Instagram. Kwa hiyo utakuwa unanielewa ni kitu gani ambacho kinafanya mashabiki wanamjia juu Zari the Boss Lady. Kwenye hili sidhani kama atajutia Zari eti kwa sababu ya Watoto wake kufuatiliwa sana, imebidi apangiwe mpaka namna ya kuwalea. Lakini kwenye hili watu wametoa ushauri tu kwamba hebu punguza hizo sukari we, sugar sugar hizo inabidi zipungue, kutoka kwa Jay Melody. Mimi nakudediketia ngoma hiyo inaitwa Sugar kutoka kwa Jay Melody kwa siku hii ya leo, wakati umekaa karibu na TV yako pendwa inaitwa Hot Chamber. Isiyo kazi inaitwa Samba and I will be back soon kukufahamisha pia mengine kibao. Show us your love kwa kuclick subscribe, lakini pia make sure ume turn on notification kengele.